Niendelee kuwakumbusha kina mama, jamani, mnaotupikia tunawapenda sana. Mama zetu, mama lishe, nani, tunawapenda sana. Tupunguzieni amila jamani. Eh? Tupunguzieni amila. Mtu nakula tangu jana, mtu kashiba mpaka leo. Tupunguzieni amila mama zetu. Tunawapenda sana. Sana. Tunajua mnafanya kazi nzuri sana kuhakikisha tunakula. Tupunguzieni amila basi. Lakini pia mafuta yakichafuka si amwage. Kuta mama anakaangia samaki mafuta, utafikiri anakaangia wili chafu iliyomwagwa kwenye pikipiki. Eh? Tafuta baraka kwa kufanya mambo mazuri. Itafute pepo basi. Wakati mwingine kwenye vibanda vyenu humo mnaachacha tu mafuta yako wazi, mjusi katumbukia mle kafia. Asubuhi unatoa mchuzi unakaangia samaki. Kuna wengine ambao mnachemsha maharage usiku ili asubuhi myatumie kama supu. Mnakuta mjusi katumbukia, unatoa mjusi. Mi binti moja akanambia Wambura, nataka kuingia pale, akaambia Wambura usile supu ya maharage. Kwa nini? Nitakwambia baadaye. Hivi mama, ukimwaga yale maharage tu utapungukiwa na nini? Binti akanambia usile. Nakuja kutana siku mbili baadaye, ambia maharage yale siku yako amemwagikiwa mjusi alitumbukia humo, tena mjusi mkubwa kama ana hips hivi, afu akafia humo. Sasa naona alitumbukia bado ya moto moto. Itafute pepo kwa kufanya mambo mazuri. Hey, haiwezekani. Eh? Tupunguzieni na amira pia kina mama. Tunawapenda sana, ndio maana tunakuja kwenu. Tunawapenda sana, tunakuja kwenu, tunakula. Mnatusaidia 1000 tu. Unashiba 1500 unatoka humo na stiki. Ukiongeza na 2000 unatoka humo na maji. Kuna wengine mpaka maji mnatupa yale maji ya 200 200, sawa tu, simechagua kunywa wenyewe, lakini tupunguzieni amila. Lakini usafi pia uzingatiwe. Maharage yametumbukia mjusi ya mwage, waambie tu jamani, tena watakuelewa, watakupenda kweli. Jamani, leo hakutakuwa na supu ya maharage kwa sababu ya maharage tulikuwa tumekuta asubuhi, tumekuta mjusi katumbukia. Sasa ndugu zangu, kuharisha maharage ya mjusi hapana, nimeamwaga maharage. Huyo mtu atakupenda na siku nyingine atakula kwa amani kabisa. Siku nyingine anakula chakula chochote, anajua huyu mama ni msafi, anazingatia usafi. Huzingatia usafi maana yake nini? Kina mama tupunguzieni amila. Tupunguzieni mama zetu. Asante. Mimi naitwa Wambura Mtani, mzee wa jiwe la gizani, mzee.